Ibnu Masuod, ni nani asiyemjua Ibnu Masuod? Abdullahi Ibnu Masuod, sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Siku moja alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatie mswaki. Mtume alikuwa anatumia miti katika kupiga mswaki. Katika wakati anakwenda kukata mswaki, Ibnu Masuod alikuwa ni mtu mwenye umbile dogo, alivyo ni mfupi, mwili wake ni mdogo na hifu, mwembamba mwembamba, halafu vile vile ni mfupi. Sasa alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika katika ule mti, ikabidi apande ili amkatie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mswaki. Wakati anapanda, upepo ukapiga, nguo yake ya chini ikafunuliwa na upepo. Maswahaba wakaona miguu miundi ya Ibn Masuod. Maswahaba wakacheka waliokuwepo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akawaambia, mimma tadhahakun, mnacheka kwa sababu gani? Wakasema, bwana, kwa sababu anajua huyu ni mtume, hatuwezi kumdanganya. Wakasema, ile miguu ya Ibn Masuod imetuchekesha vile ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilika ghafla, akachukizwa na maneno haya ya maswahaba, kitendo chao cha kumcheka Ibn Masuod. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa na yule ambaye nafsi yangu ameimiliki, ameikamata kwa mkono wake, lahuma, miguu ile miwili mnayoicheka, athqalu fil mizan, ina thamani na uzito mkubwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala, min Uhudin, kuliko mlima wa Uhud. Nyie mnaicheka miguu ile kisa ni membamba. Mtume alibadilika na kuwageukia maswahaba. Sisi ni wangapi tunawacheka kwa sababu wamejaliwa viungo ambavyo haviko sawa na vya kwetu, wamepewa rangi isiyokuwa ya kwetu, wamepewa kitu fulani ambacho tunahisi kwake ni tatizo. Wanasahau ya kwamba kama wewe unamtania katika hilo, unamtania katika jambo lililo nje ya uwezo wake, na humtanii isipokuwa unamkosoa Allah subhanahu wa ta'ala.